41 zimekwisha timia tangu ambapo tangazo la surprise kwa ndoa 100 chini ya Al-Hikma Foundation lilipotolewa na mkurugenzi mkuu wa Al-Hikma Foundation Sheikh Nurdin Kishki. Na mara baada ya hapo michakato mbalimbali ikiwemo uchukuaji wa fomu, urejeshaji wa fomu pamoja na mchujo kwa watu ambao walichukua hizo fomu. Kumbuka ya kwamba zaidi ya watu 180 walichukua fomu hii na mchakato ulikuwa ni mzito kabisa kwa mujibu wa viongozi ambao walikuwa wakisimamia mchakato huu. Hatimaye hii leo watu 100 ambao watakaokwenda kufunga ndoa insha Allah iwe mwishoni mwa mwezi Julai ama mwanzoni mwa mwezi Agasti, kama ambavyo mwenyekiti wa kamati ya ndoa 100 Abbas Makbul alivyotangaza katika kikao cha wanandoa hawa Tarajali pamoja na uongozi wa Al-Hikma Foundation, kamati ya ndoa 100. Mimi naitwa Khalid Omar na hii leo nipo na wale ambao wamepata bahati hiyo. Kuliani kwangu hapa ni Idd Omary, lakini pia kushotoni kwangu yupo Chuo Ali. Hawa ni watu ambao wana story ya aina yake kweli kweli, kwa kila mmoja na namna jinsi ambavyo ilivyo. Na kusihi mtazamaji wetu uwe nasi uweze kuifahamu. Idd Omary ni miongoni mwa watu ambao waliokuwa wakiposa, lakini mara zote ambazo aliposa alikuwa anakataliwa kuoa, na hii leo atatupatia walau nusu story yake, lakini kwa hivi sasa jambo lake kwa inshallah naamini tutakwenda kufanikiwa na chini ya Al-Hikma Foundation. Lakini Ali Chuo yeye kwa mara ya kwanza amefika katika jiji la Dar es Salaam kutokana na tukio hili la ndoa 100. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Al-Hikma inavyoweza kuwafungulia. Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Idd Omary, kwanza kwambia ni kakaangu kabisa. Kakaangu wa kwanza ambaye amenitangulia anaitwa Idd Omary, na wewe pia ni Idd Omary. Nafurahi sana kukutana nawe. Niambie kwa tukio hili. Kwanza tuambie story yako ndogo ya namna ambavyo ulivyokuwa kiposa kisha watu wanaondoka, lakini leo hatimaye umekuwa ni miongoni mwa watu 100 ambao watakwenda kuozeshwa katika ndoa 100 ya Al-Hikma Foundation.
Kwanza swala la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametupa uwezo wa kuona na kujua na wa kutamani. Nimepitwa na wengi ambao walinipita na nilitamani kuoa lakini ikashindikana kutokana na hawaishi na mimi na hawakuhitaji, na wengi walikuwa hawakujua tatizo ni nini, na wengi wakanitizama, na wengine wakasema mimi sina matamanio na mimi ni ambaye mtu nilikuwa sina nguvu za kiume. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru uwezo aliyenipa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam kunielekeza katika swala la kufuata fomu na kuja kutamani kupata mke ili niweze kuishi naye kwenye ndoa. Na nashukuru mwandalizi wa haya mambo Alhaj Kishki, yeye ametutukuza Waislamu wenzie kwenye swala la kuja kutafuta mke na swala la kuishi na mtu ili tuongeze familia ya Kiislamu katika dunia hii. Na nashukuru hata kwa Mama Samia Suluhu kwa kutupa uwezo na kumpa cheo huyo kikubwa cha katika kuongoza Waislamu wenzie ili kupata mahitaji ya ndani ya ndoa, kuhitaji familia na kuhitaji kuishi bora na kuhitaji kuishi kwa amani na kuhitaji kwa kuelewana. Kuna mengi ya kimaisha yanahitajika, lakini Waislamu tu wavumilivu. Tukio hili limetokea kwa msimu huu, basi tushukuru Mungu. Kwa wale ambao hawajafanikiwa, msimu unayekuja watafanikiwa ili kupata vitu ambavyo vilivyokuwa bora, na inawezekana ikazidishwa ubora zaidi ya hapa kupata mafanikio mazuri.
Kabla sijamia kwa Chuo hapa, tuambie una umri gani na mara ngapi umejaribu kufanya, umeposa na wamekataa?
Umri mpaka sasa hivi na 50, na nimejaribu kupeleka mara tatu barua na nikaishi nao ndani, wakaondoka bila kuaga na bila kutoa maelekezo yoyote. Na nilijiuliza na nuksi gani na kitu gani kinachonisababisha nisifanikiwe kupata ndoa kwa mwanamke yote, na mimi naishi mtoto wa kiume niliolijali na uwezo wa kuishi na mwanamke, lakini nilikata tamaa. Kitu gani ambacho kinachonisababisha sijui, sina mafanikio, na niliambiwa oa, lakini nilisema kabisa sitoweza kuoa kwa sababu sijui kitu gani kinachonisababisha mimi wanawake wasiishi kwangu. Hili ni swala gumu na linithibitisha na nikafikia mpaka kulia peke yangu. Nikafuta machozi kutoka nje, nikamshukuru Allah. Leo nashukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, napata maelekezo mengine kupata kadi na nimefika. Nashukuru nimepita katika eneo la kufikia kuoa na ninapata mke.
Umesema kuwa ulikata tamaa na baada ya kukata tamaa tangazo hili la ndoa 100 la Al-Hikma Foundation ambalo lilitolewa na Sheikh Nurdin Kishki ulipata ukiwa wapi na wakati huo hatua gani ambazo zilichukua, kwa sababu ulituambia umekata tamaa?
Nilikata tamaa kutokana na nilihitaji kuoa, sikufanikiwa kwa wanawake wote watatu. Nilipeleka barua wakaniondoka bila maelezo, na mimi nikashindwa kufahamu niingilie wapi nitokee wapi. Nikakata tamaa nikatulia, lakini vimetoka habari ni kama vipeperushi katika vyombo vya habari na redio ya Kishki. Nikafuatilia na nikaja kuomba, nikafanikiwa kupewa, basi nikashukuru mpaka hapa na furahi, sina wa kumnunia na matatizo yangu yote naona yameondoka. Kwa hiyo nimepata wa kuishi naye mpaka sasa hivi nataka kukabidhiwa ndoa.
Watu walikuwa wengi sana, zaidi ya 180. Umekuwa ni miongoni mwa watumia wenye bahati hiyo ya kwenda kuoa hivi sasa. Lipi neno lako?
Mimi hapo namshukuru Allah. La pili namtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tatu namshukuru naye Kishki kutuhamasisha katika swala hili la huruma, kutupa ndoa.
Asante sana, kila la heri.
Nashukuru sana.
Asante sana. Huyo ni Idd Omary ambaye kama ambavyo ulivyosikia hadithi yake ikiwa inahusisha kuwa aliposa mara tatu, hivi sasa ana umri wa miaka 50 na hajabahatika kuoa, lakini kutokana na jitihada zake pamoja na rehema Mwenyezi Mungu hatimaye wale miongoni mwa watumia atakuwa ni miongoni mwa watu hao. Tukiachana na Eid, hivi sasa tunaungana na Chuo Ali. Yeye anatokea katika mkoa wa Tanga ambapo kwa mara ya kwanza amekuja jijini Dar es Salaam kwa hiki ambacho kinaendelea hapa Al-Hikma Foundation, na si kingine ni ndoa 100. Chuo, una umri gani kwanza? Na niambie safari yako kutokea Tanga mpaka hapa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kutokana na jambo hili la ndoa 100.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa. Ila kabla ya mwaka huu kuna nini kuja haya matangazo, ila mwaka jana niliyaona matangazo katika mashindano ya Qur'ani, lakini nikatamani, lakini ndio hivyo uwezo wa kinauli, kwa yani nauli ya kuja huku sikuwa nayo, alafu ikawa bado najiuliza nafikizia kwa nani? Ila mwaka huu nilipoingia mitandaoni kwenye akaunti ya Kishki ndio nikakuta ya matangazo, nikamtumia ujumbe kwamba kwa mimi niliyokuwepo Tanga na yapataje? Akanipa process, akaniambia namba hizo hapo, wewe piga utapata maelekezo. Kweli nikapiga nikapata maelekezo yote. Baada ya hapo ndio nikaanza mchakato mzima wa kuja huku. Nikizungumza na babangu mkwe, akaniambia usijali kwa hilo, kwa kule kuna wajomba zake au bibie, nitaongea naye ufikizie kwake yeye. Sasa nimekuja nimefikizia kwa mjomba au binti. Nashukuru Mungu mwenyewe, nashukuru Allah, mambo yanaenda vizuri. Ila pia ukiachana na hivyo, nilishatanguliza barua kama masharti ya ile fomu jinsi inavyoeleza, nilishatanguliza barua. Kwa hiyo baada ya kuona tangazo hili nikaona kama ule mzigo ambao nilioubeba nimepata mtu wa kunisaidia. Umeona? Kwa hiyo nilipoona hivyo nikaona nianze process. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu nikafanya process ya kuipata fomu. Fomu ikasafirishwa kutoka Dar es Salaam kuja Tanga, nikaijaza mimi, akaijaza babangu mkwe, akaijaza nani imam kama ilivyotakiwa. Yani zikajazwa process zote. Baada ya hapo nikairudisha, yule mhusika akaipokea, akaileta sehemu husika. Sote tunaishi katika mkoa wa Tanga.
Yeye amewahi kufika Dar es Salaam.
Yeye alishawahi. Na hapo nilipofikizia mimi ndo alipokuwa anaishi mwanzo.
Kwa nataka kuniambia kuwa upande wa ukweni mtarajiwa ndio upande ambao umekaribisha katika jiji hili la Dar es Salaam.
Ndio.
Na masharti pia ni miongoni mwa masharti ambayo ya ndoa hii ni lazima ifungiwe hapa Dar es Salaam. Umeonaje mazingira ya Dar es Salaam ulivyokuwa unasikia na hivi sasa umeyaona? Al-Hikma Foundation ulikuwa ukisikia tu na hatimaye umekuja umeiona, unazungumziaje?
Tunashukuru Allah, yani Al-Hikma Foundation tunashukuru Bwana. Kwa jiji la Dar es Salaam kwanza ukiangalia ni jiji ambalo liko vizuri, jiji ambalo limechangamka sana, ni jiji ambalo lina mambo mengi. Kwa hiyo ukiachana hilo, tukizungumzia hili hapa Al-Hikma tunashukuru Mungu, mazingira yapo vizuri.
Kija kwenye masuala ya elimu kama hivyo, watoto wakuta hapo watoto wadogo wanaongea Kiingereza mpaka hata mimi mwenyewe yani hata mimi mwenyewe sikiwezi yani. Wakuta mtoto achekechea lakini hapo anaongea na mwalimu wake yani the nini sijui ndio kama hivyo yani.
Tumalizie, ni miongoni mwa watu 100 ambao watakaoingia katika ndoa hii ya pamoja chini ya Al-Hikma Foundation, zaidi ya watu 180 kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti hapa ambao walichukua fomu. Umekuwa na bahati hiyo, nini neno lako na wale ambao labda wanahisi kuwa mchakato watu wanachakachua, watu kuna watu zao, wewe unazungumziaje? Umechukua fomu ukiwa Tanga, umejazia kutoka huko, fomu imesafirishwa.
Nilichukua fomu nikiamini kama nimepata fomu basi moja kwa moja itakuwa imeshapita. Yaani nilikuwa na imani kwamba huenda ikawa zile fomu ni 100 tu. Kama nimefanikiwa kupata fomu basi itakuwa nimeshapita. Lakini haikuwa hivyo, fomu zilikuwa zaidi ya 100. Hatimaye ndio ukaja huo mchujo.
Asante sana bana, na kila laheri katika ndoa yako.
Haya, shukrani.
Asante sana. Na mtazamaji, hizo ni hadithi mbili tofauti ambazo zinavuta hisia kwa kile ambacho utakuwa unakisikiliza kutokea kwa watu hao wawili. Mmoja akiwa ametokea kule Tanga akija Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kwa sababu ya ndoa hii ya watu 100, na huyu si mwingine Ali Chuo. Lakini pia katika upande mwingine, awali tulizungumza na Idd Omary kutokea hapa hapa jijini Dar es Salaam katika wilaya hii ya Temeke, ambaye yeye aliposa watu watatu hivi sasa akiwa na umri wa miaka 50, wote wakimkataa, lakini hivi sasa mambo yake akiwa anakwenda sawa bin sawia, na inshallah atakuwa miongoni mwa watu ambao watakaofunga ndoa katika siku husika. Hii ni Kishki TV, mimi naitwa Khalid Omar, nyuma ya kamera yupo Ramadhan Shaban Komaji, mwite mcha Mungu tuko kufupisha. Naendelea kutazama, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na comments video zetu mbalimbali ambazo tunakuletea. Hakika hii ni nuru ya dini yako.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.